Katika Mazungumzo Yaliyoongozwa Na Mkurugenzi Mtendaji Wa Runinga ya Tandao Robert Wanyonyi Akishirikiana Na Vijana Wanne Mashuhuri, Walijadili Hali Ya Sasa Ya Kitaifa. Hisia Zilitawala Katika Vijana Walipotoa Maoni Yao Na Wasiwasi Kuhusu Serikali Ya Nchi, Wakidai Mabadiliko Na Utekelezaji Sahihi Wa Kikatiba.
Because tuko hapo kwa streets. Hatuko hapo kwa streets because we want to fight you. No. We are on the streets because we are demanding for our rights.
Kikao cha vijana wanne walikusanyika kujadili hali ya nchi kufuatia mapinduzi ya kizazi nchini. Wasiwasi mkuu ukiwa ni hali ya maisha isiyoendelevu kwa vijana. Hii ikiwa ni kutokana na ukosefu wa ajira, kutoa mawazo yao juu ya uundaji wa ajira.
Ukienda kuomba job, iwe ofisi ya governor, iwe MP, MCAs, watakuuliza vitu uko nazo, but lazima kama wewe kijana utumie nguvu na hawezi faulu. Kutumia nguvu is like, yani lazima ukuwe na kitu kidogo ndio uweze upewe job.
Side ya vijana kupata kazi, sana sana ladies, we are facing a lot of challenges. Unapata hizi mambo za kazi, hizi mambo za kujulikana, eh? Connection. Kama hauna connection, no job. Kama hujui so and so in that office, no job. And if you are to be given that job kama msichana, you're supposed to, yeah, tongo zako weka kando, you get that job. Wasichana wengi sana huku nje hawana kazi because of that.
Mfano wa ushirikishwaji wa vijana na fursa kwao kuchukuliwa kuwa kama changamoto, wakiongeza madai ya kutengwa kwa vijana huku wakigusia suala la kustaafu kwa wafanyikazi wanapofika umri wa miaka 60.
You see, like, these people don't want to retire. Tumeona juzi even the nomination ya the CSS. The president is simply recycling the same same people he put out of office. So mbona aliwatoa in the first place? Ruto alisema he's revising the age for retirement. He's saying that by 60 people should go home, should retire. But the same same person is putting people in power wenye wamekuwa in government for the last 40 years, for the last 30 years. Wanafanya nini hapo bado? Kenya has not fallen short of talent and skill.
Tunataka tupewe rights zetu. Watu wenye wamesoma, wamegraduate, wako hapo na makaratasi. Do you know the percentage of youths wenye wako na madegree hapo nje na mamasters and they don't have jobs? You have to create jobs for us. Au watu wamefanya kazi wamefika 60 years, they're still in office. What are they doing in office? They have to go. They have to create rooms for youths tupate jobs so that we need to have fresh minds in the government. We need to have fresh minds in industries. At least tuone vijana nao, hizi fresh minds, hizi fresh bloods zinabadilisha nini?
Pia kujadili ushirikiano wa vijana katika siasa kuwa tatizo, ikiwa ni vijana au viongozi kuwa tatizo. Kwa hatima yao, walihimiza vijana kusimama kwenye kile wanachokiaminia na kushiriki kikamilifu na kuchukua nafasi ya kuwa chombo cha mabadiliko ya serikali.
Wengine. Na nawaambia vijana, kama mnaniona, mnanitazama kwa runinga, chukueni ID. Chukueni ID. 2027 tuamue. Tuende si wenyewe huko. Hiyo uongozi tutoe.
But now we cannot really see what people fought for. We cannot really see the changes people would expect. All we see is a government that runs like a business, that takes money from the people and doesn't give us much back. All we see is a system that deprives the youth of hope and opportunities. We hope that the youth take charge of the nation, because the young people, these are the Gen Zs, are the most educated group. And we hope that the older generations actually listen.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.